Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Basi ni asubuhi njema ambapo tutaweza na kuendelea na kufundishwa ama kuletewa neno la Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikiamini kwamba asubuhi yako ni ya baraka na kuna lile neno ambalo umeweza na kujitamkia asubuhi ya leo, ambapo ninaamini kwamba kutokana na hilo neno siku yako litakuwa ni la baraka. Kutokana na yale maombi ambayo umeweza na kujiombea asubuhi ya leo, ninaamini kwamba pia Mwenyezi Mungu yuko tayari kabisa ili akaweze na kukushughulikia, ili akaweze na kuyajibu maombi yako. Sijui ni kipi ambacho kinaweza kuwa kinakupea stress. Sijui. Maana wewe mahali popote pale ulipo, mimi hata sijui, lakini kuna Mungu ambaye anaona. Kuna Mungu ambaye anayaona yoyote ambayo unasema kwamba mimi nimekuwa na stress juu ya hiki kitu. Mwenyezi Mungu yuakuona, Mwenyezi Mungu yuakupenda, mpe nafasi tu ili akaweze na kuyatekeleza hayo yote. Basi karibu sana katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ataendelea na kutufundisha, ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi wa Monyo Pastorate. Karibu.
Basi ndugu zangu na dada zangu, naomba kuwasalimia mahali popote uliko. Hujambo. Katika wiki hii ya ufufuo wa Yesu, ambao Yesu Kristo aliweza kushinda kifo nguvu na akafufuka kama vile ilivyoandikwa. Kwa hivyo na kukaribisha siku ya leo ili tuweze kuwa pamoja, tusafiri katika maandiko ya Mungu. Basi naomba tuweze kusoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ni ya 28 mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tuombe. Asante Mungu uishiaye milele, uketie mahali pako patakatifu. Asante ni kwa ajili ya kutupatia Yesu Kristo mwana wako. Majaribu, mateso akayapitia, hatimaye akashinda. Tunaposhuhudia jinsi alivyofufuka na kushinda mauti, Yesu Kristo, neno lako limo mbeleni mwangu na mbele ya watazamaji. Ukaingililie na utufunze sisi sote, kiongea na mtu akiwa mahali, ili aweze kusikia neno na kujitia nguvu tena akitimiza hiyo neno. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba, amen. Kama vile tumesoma hayo maandiko, mara tena tunaona Yesu akitokea wanafunzi 11, na alipotokea kwao alijionyesha na akajidhihirisha kwao kama vile tumesoma. Na sasa hapa alikuwa Anakuja kuwatuma, sababu walikuwa wote minus Judas. Kwa hivyo walikuwa 11. And this is the Great Commission. Ile alikuwa our commission ya kwamba awatume waende wakahubiri neno lake kama vile yeye aliwafundisha. Tunapoongea ya wanafunzi na ujumbe ambao walitumwa nao, ningependa kuongea na mtu ambaye yuko mahali na ni Mkristo, na Mkristo alikuwa Mkristo manake aliamua kuacha dhambi zake na akamkaribisha Yesu moyoni mwake na akawa mwokozi wa maisha yake, hivyo akaitwa Mkristo. Kwa hivyo ningependa kuongea na Mkristo, ujiandae ukiwa mahali popote uliko, ukiwa na nguvu na ukiwa hauna nguvu, hakika ukiwa na matumaini na ukiwa hauna, tafadhali ujue ya kwamba huyu Yesu Kristo anakuandaa. Manake kuna ile neno ulipata kutoka kwake, usiweke moyoni mwako, utaamka. Manake ndio mwito wa Yesu sasa hapa. Kwa hivyo mwito wa Yesu kwako, anakuita ndiposa ukaweze kuhubiriia mwingine, umwambie ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anasimamisha, Yesu anadumisha. Kwa hivyo akawaambia wanafunzi, enendeni kwa kabila zote mkaweze kuhubiri neno langu. Watakaoitikia na kukubali ya kwamba wao ni wenye dhambi na waache dhambi zao, au mkaweze jambo la kwanza kuwabatiza, na mkiwabatiza pia muwafundishe neno langu. Kwa hivyo alikuwa anasema hivyo, na alikuwa alisema tu kitambo, hakuna Mkristo anayeweza kujiita Mkristo akiwa ana mambo matatu haya ninaenda kusema. Jambo la kwanza, unapaswa kuwa ukimsifu Mungu, maanake Mungu anahitaji sifa, na huo wakati wa sifa ndio Roho wa Mungu anaingia na ndio Mungu ananena. Na jambo la pili, ukiwa na sifa lazima uombe, na ukiomba chochote kile utakacho, pia Mungu atapenya na kuingia na ataitikia chochote kile unamuuliza, na kwa maana yeye ni Mungu ambaye anajibu, atajibu maombi yako. Na jambo la tatu, kama Mkristo, na ikiwa unataka ukitumwa uende ukiwa una neno, lazima ulisome hilo neno. Kwa hiyo mambo matatu uwe nayo, na kama vile naye Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi wake, aliwatuma kwa hayo maneno matatu: mkawahubirie, mkawabatize, mkawafundishe. Kwa hivyo sio wanafunzi peke yao, ulipookoka wewe ni mwanafunzi. Chochote ulicho nacho, kikiwa kidogo, kikiwa kingi, tafadhali endea mwingine na umuhubirie na umuombee, na hakika utampata mwanafunzi, na utakuwa mwanafunzi wa kweli, na utampata mtoto wa Mungu, naye Mungu atafurahia akiwa mbinguni, kwa sababu mwito wake sasa, kama vile aliongea na wanafunzi, ni kuamka. Ndio mwito wake, ni kuamka na kuenda kueneza Injili. Kwa hivyo ikiwa ulipata neno la Mungu, usikae, fundisha mtu mwingine, naye Mungu atafurahia, atakuongezea maarifa na atakufunulia zaidi, kama vile aliwafunua ili waweze kumjua, vivyo hivyo ndivyo atakavyokufunua, na utaweza kuupata mauzia ya Roho wa Mungu, na hapo hapo utakuwa mtoto wa Mungu. Nikimalizia haya maandiko, Yesu Kristo aliwaambia ya kwamba sio wakati huo amekaa nao, sio huo wakati tu amejitokeza kwao, lakini akawaahidi na akaapa ya kwamba atakuwa nao mpaka Wakati wa dahari, siku zote atakaa na wao, siku zote wakiishi atakuwa pamoja nao, na hata wakati atakaporudi tena, hakika atarudi aweze kuwanyakua waende mbinguni kama vile alienda mbinguni. Basi dada yangu na ndugu yangu mpendwa wa Yesu Kristo, uliyekuwa Mkristo kwa wokovu, uliyesikia wanafunzi wa Yesu Kristo alipowatokea walitumwa, pia wewe umetumwa. Manake uko na watu hapo nyumbani, uko na watu katika kijiji. Usingoje wewe Mkristo mpaka wakati ule mhubiri atakuja. Umetumwa endapo wewe ni mwanafunzi wa Yesu kupitia wokovu. Enenda kwa huyo mtu umwambie mambo matatu. Umwambie ya kwamba akubali Yesu Kristo. Akikubali Yesu Kristo, umwombee, umsomee maandiko, na hapo hapo utampata mtoto wa Mungu na utaitwa mwanafunzi kweli kweli wa Yesu Kristo. Na bila shaka kama vile walibarikiwa, pia wewe utabarikiwa na tutabarikiwa, na tutakuwa tunamsubiri Yesu aliyeenda tukiwa na ushubabu na ushujaa wa wokovu na kuishi ndani yake. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Jehova Mungu, ambaye wewe ndiwe muumbaji, na katika uumbaji wako ulipomuumba mwanadamu ulimpenda, ulikuwa na mjali, lakini akakosea, akaenda kando na mapenzi yako. Yesu Kristo akaamua kuja duniani. Alipokuja alihubiri, aliponya na mengi aliyafanya, mpaka unabii ulipotabiriwa, huyu aliyekuja lazima atakufa. Alipokufa tumeshuhudia ya kwamba amefufuka ama alifufuka, na akawatokea wanafunzi 11 na akawatuma na neno lako kubwa ya kwamba waenende ili wakahubiri neno lako. Mungu Baba, hivyo ndivyo wao walifanya. Na asubuhi njema ya leo, Mungu Baba, umetokea Mkristo mahali, umetokea mhubiri mahali, unasema na mhubiri mahali, unasema na Mkristo mahali, ili aamke na apige hatua ya kuondoka ili akalihubiri lile neno. Mungu Baba, tusaidie sisi sote wanapotazamia hii runinga wajue ya kwamba wametumwa, wakiwa vile walivyo, wakiwa na ile neno, wakaweze kubasha habari ya Yesu Kristo ya kwamba amefufuka na anahitaji kila mmoja afufuke kutoka kwa dhambi zake na aweze kuokoka na amuishie huyo Yesu. Tusaidie ukatubariki. Katika Kristo Yesu tunaomba. Amen. Baki salama.
Yesu hapa tumeweza na kuona kwamba anaendelea na kuwatokea wanafunzi wake 11. Kumbuka kwamba waliweza na kukatika, maana mmoja alikuwa ni Judas Iskarioti, ndiye alikuwa 12 pale, sasa wamebaki 11, na hapa anawatokea, anawatembelea na anawatuma na anawapea zile kazi yani anawaonyesha kazi ambayo watakuwa wanafanya, na akaweza na kuwaambia kwamba kazi moja ni kuwahubiria mataifa yote, kuwabatiza na kuwafundisha kila wakati, kuwafunza kila wakati. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Je, hayo yote umeweza na kuyatimiza? Endelea na kufundisha watu, fundisha watu bila mipaka yoyote, mataifa yote, maana wote Yesu aliweza na kufa msalabani ni kwa sababu ya watu wote. Hakuna kubagua, hakuna kusema kwamba huyu ni yeye anafaa wokovu na yule mwingine afai. Hapana, alikufa msalabani ni kwa sababu ya sisi wote. Hivyo basi, mtazamaji wangu, kama mwanafunzi wa Yesu Kristo uko na kazi ya kufanya, ambapo ni kwamba Mataifa yote, yani mtu yeyote yule, yani ubatize na ukaweze na kuendelea na kumfundisha. Na Mtakatifu ataweza na kuendelea na kutufunulia mengi na kutufunza mengi yale ambayo tunafaa na kuyafanya ili tukaweze na kutimiza hayo ambayo Yesu mwenyewe aliweza na kusema kwamba kama wanafunzi tunafaa na kufanya. Na kutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na akaweze kubariki kazi ya mikono yako. Shalom.